Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kawaida.
Eh?
Kawaida kwa mfano sasa naongea mimi unaongea wewe.
Kawaida Haya sawa tena.
Anavo drive mali nani yule winga wao nani anaitwa Anicet nani?
Anicet Aura.
Ana tofauti gani na Celestine Ecua? Kwa tuliokuwa uwanjani nadhani mnanielewa. Ukitaka sasa kujifanya wewe ndio Simba Ulanga, utaongopea umma. Haya, njoo huyo man of the match Libasagwe. Amefunga of course goli zuri, lakini bado yani mchezaji mzuri hauwezi kumrate kwenye dakika 90 tu alizocheza. Ndio maana mimi mchezaji akifunga, asipofunga, akishine, asiposhine kwenye dakika 90 za mwanzo kwenye mechi sijui ya pili kwenye timu, huwezi ukaanza kumrate ama atapata mwendelezo. Unajua shida ya Simba hawanaga mwendelezo. Yule Bajaber sio kwamba ni mchezaji mbaya.
Ndio.
Leo anakuja, anaumia, anarudi majeruhi.
Ndio.
Haya, ukija kwa Boris Abraham wamesajiliwa wachezaji wazuri, amerudi kule alipotokea. Kwa hiyo Libasagwe itoshe kusema amefunga goli zuri, lakini siwezi nikasema eti kwamba amepata mchezaji wa daraja hilo, bado ni mapema sana kumuona.
Lakini kuna chochote kile ambacho umekiona, kwa sababu anasema mchezaji yoyote anayejua mali, tachi ya kwanza tu unaweza kuona mali imo, tofauti na wengine ambao umekuwa ukiwapinga moja kwa moja.
Of course unajua mpaka mchezaji anatoka kwenye ligi ya ni Senegal, anatoka Senegal anakuja Tanzania, kuna kitu. Shida ya Simba sio hata kwa wachezaji wazuri, hata wao shida wanaijua, na wakifungwa watakwambia wao shida yao iko wapi. Simba wanachukua wachezaji kila siku wazuri. Je, wanaweza kwa sababu Augustine Okejepha amekuja ni MVP. Debora Fernandes Mavambo amekuja ni MVP.
Ndio.
Jincha Zaua amekuja ni MVP. Joshua Budo Mutale amekuja ni MVP kutoka Zambia. Kwa hiyo shida yao sio kuchukua mchezaji mzuri. Shida iko kwenye maintenance. Shida yenyewe nyingine wanajua zimu likujualo halikuli likakwisha. Ilikuwa ni lazima leo washinde. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye grafu yao, timu kubwa kama Simba kwenda kwenye mechi ya leo ingekuwa ni mechi ya sita ya kimashindano. Wameshinda mechi moja. Kwa hiyo ushindi wa Mashujaa usiwatoe hivyo kelele zikawa mkawa huu.
Wewe lazima nitoke kelele kaka.
Mashujaa unayemuongelea huyu. Sikia sasa. Mashujaa mnayemuongelea kwa ukubwa huu.
Ni mazoezi ya kujiandaa na
Pengine kwenye mechi tano za mwisho kipigo chembamba alichokipata ni leo. Ametoka kufungwa na Yanga Afrika 6, mechi iliyopita alifungwa 3-1 kama sikosei na Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida ambayo kwa mchezaji kama Libasagwe kwa ukubwa wake huwezi ukamrate wala huwezi ukamsifia. Binafsi nawapongeza mmeshinda.
Binafsi Na tumeshinda ngapi?
nawapongeza mmeshinda. Mmeshinda goli mbili.
Tumeshinda ngapi?
Goli mbili.
Aloshinda goli la kwanza ni nani?
Mvashanga Libasagwe.
Ameshinda goli la kwanza ni nani? Yule ambaye mlikuwa mnasema ana miezi 4 hajacheza.
Nani?
Ilikuwa haina haja Simba kumsajili mchezaji wa namna hiyo. Nadhani mmeona.
Sasa miezi 4 sio discussion.
Mmeona.
Ngoja nikukumbushe.
Wewe ulikuwa Sawa, na unikumbushe.
Ngoja nikukumbushe. Wiki out wiki in.
Ndio.
Kibu Dennis anacheza na penalti anapiga.
Sawa.
Lakini yafungi. Bajaber alitokea bench. Mpira wa kwanza akafunga. Kwa swala la kufunga kaka ni kawaida kwenye football.
Mimi namzungumzia yule mchezaji ambaye mlikuwa mnakaa cabinet kumzungumzia ukiwepo ndugu yangu.
Libasagwe.
Yule yes.
Sasa mchezaji kavaa shanga tusizungumze.
Shanga Shanga amekuonesha hajakuonesha leo?
Angekuwa Yanga wewe usingezungumza. Ameziona leo sasa ili ujue kulikuwa kuna shida.
Au hujazizoom? Hujazizoom.
Leo ameonyesha lakini hazikuwepo. Kwa nini hazikuwepo?
Wewe siku ile wakati alikuonesha? Siku ile alikuonesha?
Azam TV walileta mambo burudani kwa wote.
Sasa leo ukienda nyumbani.
Azam TV walitupa burudani kwa wote.
Nisikize vizuri. Ukienda nyumbani kaangalie pale alivyofanya hivi.
Hazikuwepo kaka.
Alivyofanya hivi.
Hazikuwepo kaka. Wewe mwenyewe ulisema leo mbona hazipo?
Ah, mimi sijasema.
Au umeona mic unajizima ufahamu.
Usiniingize mimi humo katika mfumo wako ndugu yangu.
Unajua bwana hawa watu.
Nisikize vizuri, sawa? Leo hii Simba imeonyesha mpira mzuri sana. Kwanza nalikubali unalikataa?
Nalikubali kwa timu kama ya Mashujaa, nalikubali 100%.
Mashujaa kwanza sio timu kaka, ingenifunga.
Ni timu ya kawaida sana.
Ingenifunga.
Yaani unajua kwa sababu gani mimi nakuona wewe ni kama mweu?
Ndio.
Ungemfunga Mbeya City hapa leo ukajisifia, mimi ningekuacha uflow kwa sababu Mbeya City mimi kanikazia.
Mimi tena subiri.
Ndio niliwaacha mkaflow.
Subiri, subiri.
Mashujaa mimi nakuja. Wewe nilikwambiaje wakati tunaingia? Nilikwambia chache sana mmeshinda 4. Chache sana nilimwambia umeshinda 4.
Wewe unaweza kusema hiyo maneno?
Huyu shahidi.
Wewe unaweza kusema hayo maneno lini? Na wapi?
Kevi.
Ngoja kwanza. Mmeniita huyu ani interview au nini?
Sawa, sawa. Alikuwa anazungumza, nisikilize.
Ninapowajibu ananiuliza huyu.
Sawa, sawa. Kevi, Simba ni mpinzani wenu kwa maana ni mtani wenu wa jadi. Kwa kipindi Kwenye ligi ya Tanzania bara.
Mpinzani wetu kwenye nini? Hapana, sio mpinzani wetu.
Sasa mpinzani wako nani?
Kwenye ligi ya Tanzania ni fact.
Mpinzani wako wewe nani?
Ni fact.
Nani mpinzani wako?
Msimu ulioisha yeye ndo amemaliza wa pili. Msimu wa nyuma alimaliza Azam FC. Na choice ya kutafuta mpinzani. Azam tunayemuongelea amemkanda mara mbili mfululizo. Hawezi ukasema mimi mwenzangu huyu ni mshinda, yani huyu ni mshiriki mwenzetu kwenye ligi. Nimefunga mara 6 hizi akawa ni mwenzangu.
Basi ni mtani wako ambaye umekuwa ukimfunga kwa muda Inakuwaje kwenye hichi kikosi ambacho wamekisajili hivi sasa?
Hawezi. Kihistoria. Kwa kihistoria.
Unaona wanakuja kukupa mechi ngumu kutokana na ubora wa wachezaji ambao umewaona.
Wanakuja kunipa Wanakuja kunipa mechi ngumu.
mechi ngumu.
Yaani Simba anakuja kunipa mechi ngumu mimi kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Sijaona kikosi cha kuja kunipa mechi ngumu.
Una uhakika?
Unaniuliza, unajua kwa sababu gani? Yule Libasagei hata kutana na kina Balama Mapinduzi ambao wanacheza kuzima. Leo kuna wachezaji wanacheza kuzima, wachezei kipaji. Anakuja kutana na Duke Abuya, mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa 12. Duke Oga Abuya. Na mchezaji bora automatically wa mwezi wa kwanza mnamjua ni nani? Ni Depu. Amefunga goli 3, ameassist mara moja. Mwezi ushaisha huu. Ni tuzo yake ile pale. Na nawatumia salamu bodi ya ligi. Tuzo ikienda tofauti na kwa Depu. Kacheza dakika 92 sijui 95. Ana goli 3 na assist 1. Kwa hiyo timu, narudi sasa kwenye swali lenu. Timu la wao kutufunga sisi sijaiona. Kwa sababu leo hii Mpanzu hajacheza.
Ndio.
Mpanzu ndo mchezaji ambaye hata nilikuwa nikichungulia hivi anaweza akapata on target. Kwa timu hii huyo Libasagei ambao mnamsifia kwa zidi ya kina Balama Mapinduzi.
Ukisema Libasagei anacheza kama hivi,
anaishia miguuni kwa kina Damaro, miguuni kwa kina Duke Abuya. Hawana, narudia tena hii save. Hawana timu ya kutufunga Yanga Afrika. Hawana, narudia tena na wewe nakwambia, hauna timu ya kutufunga Yanga. Hata ya kumfunga Azam mimi siioni. Kwa sababu wachezaji wa Diakite inabidi yule Libasagei akachukue notes akae chini amwangalie Diakite anavyocheza wa Azam FC.
ndio Kaka, una uhakika na unachokisema?
100% hii unaweza ukaitunza.
Kaka, tutakutana.
Sawa, tukutane.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.